Na mtazamaji wa M15 TV, mbele yako ni kikosi cha Simba Sports tayari kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day 2025. Mnyama tayari ameanza maandalizi yake, lakini haya siyo maandalizi ya kwanza. Huo mpira umepigwa na Mavala, mwandishi wa habari amepiga moja akimrudishia, amemrudishia Neo Maema mpira, na ukiangalia wachezaji walioko hapa wote kasoro mchezaji mmoja Bajaber hajaonekana hapa, kwa maana si miongoni mwa wachezaji ambao huenda kesho wakaukosa mchezo, lakini Kamara yuko pale, moja kati ya mabeki ambao wameingia katika kikosi cha Simba msimu huu hapa, huyu hapa naye yuko hapo, lakini Rushine De Reuck the Black Lion yuko hapa, Soa maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba. Wachezaji ni wote naweza kusema hivyo, ukimtoa mchezaji Bajaber ambaye hajaonekana mpaka muda huu. Wachezaji wanakwenda kuanza kikosi, na kwa taarifa ambazo zisizo rasmi ni kwamba ni ana majeruhi. Sina uhakika, lakini kama una uhakika unaweza kwa comment hapo katuambie ni kweli ama si kweli. Lakini kwenye idara ya mlinda mlango pale tutatizama ziko sura mpya tu. Tumezoea kumuona Musa Pinpin Kamara, lakini Ali Salim ambaye ametimkia Dodoma Jiji naye pia hayupo. Kwa hiyo huenda tukatarajia kuona surprise ya aina yake kwenye idara ya mlinda mlango, na kama tunavyofahamu Simba Sports wamekuwa na utaratibu wa kukuza vipaji vya vijana na kuwaamini vijana katika michezo tofauti tofauti. Tunaona pale wachezaji ambao wametokea katika kikosi cha vijana Simba B wako hapa nao kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, lakini kama unavyotizama idara ambayo imepanga kuleta burudani, idara ya benchi la ufundi kwa hapa kiongozwa na mwalimu Fadlu Davids wako hapa na mazoezi tayari yameanza. Ni kwache endelea kutizama kiki ambacho kinaendelea hapa.
Uwanja ukiwa kwenye zile standard nzuri kabisa, mambo yamekaa vizuri kabisa.
Ndugu yetu kaondoka sasa ndio.
Sasa ndio upo. Vipi tena?
Sasa ukimuona
Mtazamaji, CEO wa klabu ya Simba Zubeda yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazoezi yanakuwa yeye anakuwa sehemu ya shuhuda mazoezi haya ya mwisho kuelekea Simba Day 2025 kama jinsi ambavyo tulitangulia kuwaeleza, na kama unavyotizama wachezaji bado wanaendelea kuweka miili yao sawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapoingia kwenye programu ya mwalimu basi kila kitu kinakuwa superb.
Nakutumia message, kuna kazi nafanya hapa.
Ujumbe mabadiliko ya aina ya jezi walikuwa
Simba ilianza mchezo wao
hawa. Moja ya sababu ambayo inaonekana kikosi cha Simba kuonekana hivi hivi wala kuwaona mchezaji Mandela ili kuwaletea thamani ya wachezaji wa Mnyama kwamba tunapomuona hasa mchezaji Mohamed Baleba awe kama mpya kutambulishwa, ndiye mchezaji ambaye nimeona ni
Jinsi ambavyo umetazama
tazama msemaji
kuonyesha ubingwa ambao
yatazama kama ambavyo msemaji alisema kwamba
vibaya imekosa pia
basi maalum kuendelea na mazoezi.
mrefu Nikwambie unapoitazama hapa ni jeupe,
Tunaona katika pia leo wamesisitiza kwamba